Inayokupima Tanzania leo, tukikupeleka India na Marekani utapimwa na mashine hiyo hiyo ambayo Tanzania ipo. Matibabu ya kisasa, umeme kila pahali, na tunapeleka umeme vijijini na kote, watu wazalishe. Anayeweza kukata nywele akate, anayeweza sijui kuoka maandazi kwa umeme aoke, anayeweza mradi kidogo unachokifanya changia, rudisha serikalini kupitia mapato, nchi iweze kwenda mbele. Kwa hiyo tumefanya mengi kwa sababu tunakusanya ndani, ndiyo tunakopa, lakini kwa miradi mikubwa. Lireli lile hatutaweza kulijenga wenyewe, lazima tuwabembeleze, tukopesheni tulijenge, alafu reli likizalisha tunarudisha pesa yao. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana TRA, jitahidini sana kukusanya mapato kwa njia rafiki. Lakini njia rafiki sio kubembelezana, anayekataa kulipa asilipe, hapana. Kila anayepaswa kulipa kodi alipe kodi yetu. Niwapongeze kama nilivyosema kwamba trend inaonyesha kwamba mnapandisha mapato kila mwaka wa fedha. Hilo nawapongeza sana, lakini tunaweza tukafanya vizuri zaidi, na twendeni na moyo wa kusema tunakwenda kufanya vizuri zaidi. Kwa wanangu mtakaotumia haya majengo, umo ndani kuna kila raha, umo ndani nimeingia nimeona, na mkivaa hivyo mnapendeza, mnaendana sana na haya majengo. Sasa majengo, hali ya ndani na mavazi isiwapandishe mabega, isiwapandishe mabega. Naomba shukeni, hudumieni wafanyabiashara, kusanyeni kodi. Tumeboresha hali yenu ili mfanye kazi pazuri. Nimeona vijengo vile vya zamani kama vitembetembe hivi, lakini sasa majengo ni haya. Kusanyeni kodi yetu, fanyeni kazi ili muweze kukusanya kodi yetu. Mwisho basi niwahimize ndugu zangu wa Simiyu na Watanzania wote, kodi ndio maendeleo yetu. Tusipokusanya tutakuwa watumwa, tutakwenda kuombwa, tukuomba, na wanaoombwa sasa hivi wenyewe hali hoi. Kwa hiyo tukusanye kodi, tuendelee kufanya maendeleo yetu.